Ndio maana umeona last time nilikuwa hapa nilikuja kumsupport D-Voice. Umeelewa? Sikuangalia kwamba D-Voice mi sio mtu ambaye labda anafahamiana naye au niko karibu nami, ningekuja kwenye tukio la Diamond, lakini no, nimekuja, nimehudhuria matukio ya wasanii wengi, kina Marioo, kina, umeelewa? Mtu yoyote Hamo nani naweza kwenda ku show up. Kwa sababu mimi naamini kwenye umoja, siamini hizi vitu vingine vinatakiwa viwepo kwa sababu mziki lazima uchangamke. Watu hii sio biashara kama labda yani ni biashara ya showbiz, inahitaji kidogo maneno na nyinyi pia mpate content. Ikitokea sisi hatuwazalishi content, ina maana mtakufa njaa. Kwa hiyo mabifu ya ombeeni, lakini watu wasishikiane visu.
Yeah, sure.
Mabifu ya kujenga yale ambayo huyu kasema hivi, huyu mwezi, hiyo inaruhusiwa na ndio game inavyotaka, kwamba sometime unaweza ukaona una ngoma yako mpya unataka kutoa, unasemaje, oya fungieni hivyo vingoma vyenu narudi mjini. Yaani unaweza tu kaamua, kumbe na unajua kabisa ngoma yako mbaya, lakini so hivyo ni vitu ambavyo vinatakiwa, umeshaelewa?
Unaamua kuamsha kidogo. Mm. Okay.
Kwa hiyo hiyo ni kawaida. Unaweza hata kesho ukaamka tu tukio limetokea kama hivi leo, kesho mtu akaamka akamposti tu Dulla Makabila kama kaka ndo maisha. Hiyo ndio vitu tunavyotaka. Vitu lazima vichangamke, si ndio?
Eh.
Ya, lakini sio kwa ubaya, inakuwa ni kwamba
Sio kwamba wewe ndo utamposti kesho.
mimi naweza nikaacha kidogo Dimpo ndo nina wasiwasi naye.
Yeah.
Ana ugomvi kidogo. Nataka tuzungumzie kitu hapo. Ommy Dimpoz ni mtu ambaye yuko kwenye ndoa, lakini ndoa yake alifanya siri kwa siri, haikuwa hadharani.
Halo. Kama ile ya Marioo, halo.
Ehe. Unawaambia nini Haji Manara na Zaylissa kwenye hili ambalo anaenda kulifanya? Kwa sababu tayari umeshapita kwenye ndoa na ukizingatia kuna vitu vingi hapa kati vilikuwa vinatokea.
Hey.
Mm.
Yaani maisha kwa mshauri.
Mm-mm.
No, muhimu. Sasa mimi Haji namfundisha nini? Yeye ndo atufundishe sisi.
Zile changamoto zake alizokuwa anazipitia, pengine zile za kutukanwa na wanawake kwenye mitandao, leo kaachana na huyu.
Zipi? Haji ni mtu sugu.
Mm.
Kashazoea hayo mambo.
Kwa hivyo vitu vishampiga sana, kaviweka moyoni.
Bana.
Hii ni hatua kubwa Ommy, swali la mwisho, la mwisho, la mwisho Ommy.
Bana, natoka. Okay, swali moja la mwisho.
Hii ni hatua kubwa sana kwa watu ambao wameamua kuwa pamoja. Nataka umpe neno moja tu bichwa wako, Wema Sepetu na Chibaba na Chimama.
Muhimu na sisi tungefurahi kama rafiki zetu wa kwenye industry, rafiki zetu ambao kwa mtu kama Wema, mimi ambaye namfahamu kwa miaka mingi, rafiki yangu wa karibu.
Sana.
Kwa maana tungependa Mungu pia awajalie wawe katika tukio kama hili, aidha la ndoa, la kuhalalisha, umeelewa, pia ni kitu kizuri tunaona. Lakini pia kama wanaishi kwa furaha na amani na wanaona kwamba pale walipo pia ni sawa, pia ni sawa. Muhimu, unajua siku hizi lazima usikize moyo unataka nini.
Oh, yeah.
Huwezi kumwamulia mtu, na pia hatuishi tena maisha, hususan maisha ya mahusiano, sio maisha ya kufurahisha wenye kamera, kwa sababu watu watatucheka, watu wataona hivi, afu kumbe ndani mambo hayaendi. Kwa hiyo unaweza ukajikuta uko kwenye toxic relationship, lakini unavumilia kwa kuridhisha. So far kwenye mahusiano yote nafikiri sasa so far mfano bora labda Nandy na Billnass, eh?
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo tuwachukulie hao kama nani. Bana, tukutane ndani kwa sababu naenda kutoa zawadi moja kubwa sana
Sana mashabiki wako hapo
Uh-oh.
kwa Bwana Haji.
Kuna mtu.